Vipi? Wewe mambo endaje? Niwekee 10,000. Sheha yuko wapi?
Uko ndani.
Uko ndani? Salimie ndugu yangu. Eh, bwana vipi? Unaona una nani buti kidogo? Eh, bwana poa.
Karibu katika channel. Leo napenda kuzungumzia kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uwe system admin ambaye ni unafanya kazi zako kwa ufanisi zaidi, au developer ambaye unafanya kazi zako kwa ufanisi zaidi, au kama ndio unaanza kujifunza kompyuta, itakutengenezea misingi bora ya kuimarisha katika njia, yani kuwa imara katika career hii ambayo unataka kuendelea nayo ya kompyuta. Leo nazungumzia vitu ambavyo ni nazungumzia text editors na IDEs. Sasa text editor maana yake nini? Ni tools ambazo ni program ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuandika maandishi, aidha kuandika code au kuandika script kwenye kompyuta. Sasa ni vitu ambavyo kwa kifupi huwezi kuvikwepa. Umeona eh? Kama wewe ni system admin au developer huwezi kuzikwepa. Sasa ni leo tutazungumzia ni namna gani ambayo unaweza ukaboresha ukafanya kazi zako kwa ufanisi zaidi, yani utumie IDE au utumie text editor. Kwa kwanza kabisa ningeanza kuzungumzia text editors. Text editors zipo za aina nyingi. Zipo za aina nyingi sana. Mfano ukija tu kwenye Mac, kunakuwa na text editor hii hapa inaitwa text edit ambaye ni default inakuja nayo hii. Sasa hii ni text editor kama notepad kwenye window, lakini sina window hapa sasa hivi. Lakini hii ni text editor ambayo unaweza kaandika tu text kama kawaida, kama unataka kuandika barua, unataka kuandika nini. Lakini kama hii za default zinakuwa ziko very poor, kwamba ni hazina vitu vingi. Kama wewe unaandika program au script, haina auto completion, haina vitu, ina uwezo tu wa kuformat, labda kuweka bold, kukuza font na nini. Lakini sisi vitu hivi sio vya msingi sana unapokuwa unaandika program. Hatuhitaji kukuza font wala kubadilisha font, jina la font. Sasa kwa text editor ambazo nazizungumzia hasa ni zile ambazo zina run kwenye terminals. Nitazungumzia text editor kubwa mbili ambazo ni kongwe. Ya kwanza inaitwa Vim au VI, ambayo kwa kifupi Vim ni improved version ya VI, yani kwamba ilianza VI kwanza alafu baadaye waka improve zaidi wakaita Vim. Sasa zimeanza miaka mingi sana, miaka ya karibu ya 70 huko. Kwa hiyo ni text editor ambazo unaweza kusema zimekomaa sana. Sasa ukiangalia miaka ya 70 mpaka sasa hivi, Vim, ngoja nifungue terminal hapa. Hii kwa kifupi haitusaidie. Na kama jana ulimiss, kama kuna video ya chapter 1 ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na terminals, unaweza kaangalia pia, ikiwa ni mwendelezo wa hii wa kuboresha ufanisi wako wa kazi kwa kutumia tools ambazo ni nzuri, ambazo ni professional tools. Sasa kwa hiyo tukizungumzia text editor kama Vim, ni kwamba Vim kwa kifupi, kama ukiwa kwenye terminal tu ni rahisi tu, ukifungua tu neno Vim basi ina maana umefungua Vim. Sasa Vim kwa kupitia tu haraka haraka, kwa sababu hili sio somo specific kwa kufundisha jinsi ya kutumia Vim, isipokuwa nitazungumzia general tu kwamba ni text editor hasa ipi ambaye itakufaa katika kufanya kazi kwa ufanisi na kwa urahisi. Sasa Vim ina hizi text editor zina kama Vim na Emacs zote zina tabia moja. Zina kitu kinaitwa modes. Mode ni kama vile kwenye gari, yani useme gari ya manual inakuwa na mode ya unaweza kaweka kwenye gear, ukaweka neutral, unaona bwana, ukaweka reverse, hizo zote ni modes. Sasa hizi nazo zina tabia hiyo hiyo tu kwamba zina mode. Ikiwa hivi hivi umeifungua iko kwenye kitu kinaitwa command mode. Command mode manake hata ukifanya kitu hapa, kuna herufi ukizibonyeza bonyeza inakuwa kama vile hairespond vizuri. Sasa kumodify text au kuweka text, ukibonyeza herufi I manake unaona chini hapa imeandika insert, unaona hapa imeandika neno insert. Kwa hiyo hapa unakuwa una uwezo kuandika maandishi hapa, unaona. Ukitaka kubadilisha mode nyingine ambayo ni command mode, unabonyeza herufi escape, inakuwa iko kwenye command. Ikiwa kwenye command ukibonyeza, mfano hapa nikiwa kwenye hii line nikibonyeza DD, maana yake naweza nika delete line.
Sasa hii sio somo specific kwa ajili ya kufundisha Vim. Kwenye video series zijazo nitakuja kufundisha hizi text editors. Tuombe uzima. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mode nyingine inaitwa hapa. Kwa hiyo tumeangalia mode ya insert ambayo ni unaweza kaandika text, kuna mode ya command ambayo ndio unaweza ka delete line mfano, na kuna mode nyingine inaitwa visual mode ambayo ukibonyeza herufi V, ukiangalia hapa chini imeandika neno visual line. Visual line kwa kifupi hii inakuwa inafanya kazi kwenye blocks ya maandishi. Mfano unaweza uka highlight baadhi ya lines kadhaa au block kadhaa, alafu ukaifanyia kitu fulani, labda ukazimodify kwa pamoja. Kwa hiyo katika video zijazo tutajifunza jinsi ya kutumia Vim. Sasa Vim iko very powerful. Kwa kifupi unaweza ukapoteza miaka mingi sana kuisoma tu Vim na kuimaster vizuri. Kwa hiyo inapokuja katika swala la kufanya kazi kwa ufanisi, unatakiwa ujue jinsi ya kutumia Vim. Nitatoa sababu. Mfano, ngoja tu login kwenye tuquit Vim. Ngoja tu login kwenye server. Yeah. Ngoja tu login kwenye server, remote server, na server iko kwenye cloud. Sasa lengo la kuingia kwenye cloud, kwenye server ambayo iko remote, linaweza nika SSH. SSH kama hujui nayo subiri, mambo ni mengi, lakini tutajifunza vitu vyote hivi. Kwa hiyo kwa kifupi hapa niko kwenye server yangu ambayo unaona hapa ni Ubuntu server. Sasa hapa na uwezo wa kwenda kwenye web server, unaona bwana, alafu nikaangalia vitu mbalimbali. Unaona, labda nikaingia kwenye hili file, alafu labda nikasema vim, alafu log, nataka niangalie production log, log ya production ina vitu gani. Sasa nafikiri hili file ni kubwa, ndio maana naona inachukua muda. Lakini point kubwa ni kwamba hii text editor ya Vim ina uwezo, wewe unaweza uka login kwenye server ambayo iko mbali, wewe umekaa nyumbani, alafu mwisho wa siku ukafanya changes. Unaona bwana, ukafanya changes katika ile server. Unaona, eh? Labda ni kurekebisha script, labda kuna tatizo na troubleshoot. Kwa hiyo unapokuja katika swala la kuchagua text editor ipi ambayo inakufaa zaidi, unaona kabisa kwamba Vim ni moja ya tool muhimu sana kuimaster, kwa sababu inakufanya wewe, inaweza kaokoa kuliko kusafiri kwenda mahali na kwenda kwenye kuishughulikia server pale ukiwa pale pale. Unaweza ukaingia tu kwenye server yako ambayo iko mahali pengine kabisa, alafu kamodify na ukaendelea kufanya shughuli zingine. Kama ni usiku, maanake unaimodify na unaendelea kulala nyumbani. Lakini kama vinginevyo, maanake inabidi uende kule kwenye server uka physically kule uka login, alafu uanze kuedit pale pale, kwa sababu labda hujui kutumia Vim. Sasa hii ni tool ya kwanza. Hiyo ni moja ya advantage kubwa sana, japokuwa advantage zingine ni nyingi sana kwenye ukiwa unaandika code. Sasa kitu kingine ambacho text editor nyingine ambayo ni muhimu sana kuimaster ni kuna text nyingine inaitwa Emacs. Emacs mimi nimeipa nani hapa? Alias. Alias nikisema oh, sorry. Kwa kifupi nimeipa nickname. Yaani kama mtu anaitwa John ukamuita labda ukamuita nikasema oh sorry. Okay. Kwa hiyo mimi hapa nimeita Emacs yangu ni hapa. Lakini nimeita editor 2. Nimeipa jina nickname hii alias editor 2. Iko located hapa kwenye bin Emacs no GUI, haina GUI. Kwa hiyo nimeita editor 2. Namaanisha kwamba nikiandika neno command editor 2 kwenye terminal ina maana inafunguka Emacs. Kwa hiyo nikiandika hapa editor 2 nafungua Emacs. Sasa Emacs ni text editor ambayo imeanza miaka ya zamani karibu sawa na VI na Vim. Zimeanza miaka ya 70 na zenyewe. Sasa Emacs na yenyewe ni text editor ambayo iko extremely powerful. Hapa nimefungua Emacs na of course hapa niko kwenye Emacs, lakini tofauti unaweza usione kwa sababu hii ndio terminal yangu siku zote inavyoonekana. Sasa nimefanya hivi kwa sababu gani? Kwamba Emacs kwenye Emacs unaweza ukarun, mfano ukarun terminals. Yani mfano ukiwa kwenye Emacs unaweza ukafungua terminal. Kama unavyoona hapa niko kwenye terminal. Naweza nika ls, unaona? Hapa niko kwenye, unaona vitu vingi sana. Labda niende kwenye desktop, cd desktop, unaona? Unaona hapa nina mafaili mawili haya. Mafaili mengi ukiangalia na hizi dot file. Lakini issue kubwa hasa na folder hizi hapa mbili. Kuna issues na Na folder moja, kuna issues na screencast, folder mbili. Sasa na folder zenyewe hizi hapa, desktop, folder zenyewe hizi hapa, ukiziangalia hizi hapa. Sasa Emacs na yenyewe kama Vim na yenyewe ina operate kwa kitu ambacho kinaitwa, inakuwa na modes, unaona eh? Inakuwa na mode mbalimbali. Mfano ukiwa unaandika kodi za PHP basi na yenyewe inakupa ina run katika mode ya PHP mode. Unapo run labda C programming na yenyewe inaweza kawa katika C mode. Ukiwa katika Ruby, labda unafanya kodi za Ruby, mfano unaweza nikafungua Ruby file, unaona hapa inakuwa iko kwenye mode ya Ruby hii hapa chini ndiko labda ice Ruby, sijui ice projectile. Hivi vitu vyote nitakufundisha baadaye nikianza kukufundisha kozi ya Emacs. Kwa hiyo kwa kifupi unaweza ukagundua kwamba Emacs inakuwa na yenyewe ina operate kama VI, inakuwa na modes mbalimbali kwamba kuna VI mode, sorry, kuna PHP mode, kuna C mode, sijui kuna mode mbalimbali zipo nyingi. Sasa ni text, unaona hapa kuna kuwa na text editor ziko mbili. Kwa hiyo kuna Vim na VI. Sasa unapokuwa ndio unaanza, unahitaji ipi sasa? Unaona kwamba ili ipi ambayo wewe unataka kujifunza ili uweze kuandika text edit, ili uweze kuandika kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi. Hii ni topic ambayo ni controversial, yani inamaanisha ina utata kwa watu wengi kwa sababu zote zina power kubwa sana, na mara nyingi huwezi kuitofautisha ile power mpaka wewe mwenyewe uweze kuzimaster zote vizuri, ndio utajua kwamba okay, kumbe nahitaji VI zaidi, nahitaji Vim zaidi au VI zaidi kuliko Emacs. Sasa mara nyingi mtu anaotoa opinion, anatoa maoni, anasema kwamba labda bwana Emacs iko vizuri kuliko Vim au Vim iko vizuri kuliko Emacs. Unakuta ni mtu ambaye hajawahi kutumia Emacs, yeye anatumia Vim tu. Au mtu anasema anatumia Emacs peke yake, hajawahi kutumia Vim, anasema da Emacs iko vizuri. Lakini msimamo wangu uko vipi sasa? Mimi natumia zote, mimi natumia Vim, natumia VI, lakini siwezi kukudanganya kwamba Emacs iko powerful sana. Kama ukiniuliza kuliko Vim, mimi nitasema ndio. Kwa sababu gani? Emacs iko powered na ili uweze kuitumia Emacs katika level ya juu hasa, yani kama uwe na black belt ya kuandika maandishi vizuri, lazima umaster kitu, umaster language moja inaitwa Lisp. Mfano, mimi naweza nikakupa mfano. Hapa niko kwenye Emacs. Kama hujashtukia, unaweza kuona kama niko kwenye terminal ya kawaida of course, lakini hapa niko kwenye Emacs. Sasa mfano, mimi nataka nibadilishe screen rangi yake. Unaona? Kwa hiyo nimeconfigure Emacs yangu, nikibonyeza tu herufi kwenye keyboard nikibonyeza F9 ambaye ni F9, F9 hizi F1, F2 mpaka F namba 9. Nikibonyeza F9 nakuwa nabadilisha hizi screen colors ambazo inategemeana na condition na mazingira ambapo nipo. Kama nafanya code, labda naandika hapa, labda nifungue nini? Nifungue hata Emacs yenyewe. Okay, niandike labda functions.el. Sawa. Sasa kwa kifupi unakuta kwamba hapa niko katika Emacs, lakini unaona hapa niko kwenye hii rangi ya background imebadilika kuwa ni ya kijivu. Kwa hiyo unakuta kwamba na uwezo wa kubadilisha rangi mbalimbali kutokana na mazingira nilipo, ambaye inanifanya macho yangu yasiumie. Kwa hiyo kufanya hivi ni kwamba lazima ume master language ambayo inaitwa Lisp. Lisp yenyewe muonekano wake ndio kama huu hapa. Sijui hata niweke rangi gani ambayo itaonekana vizuri. Okay, labda tufanye hiyo. Kwa hiyo hii ni Lisp function. Ukiangalia ili file nililiandika ambaye ndio mimi mwenyewe nililiandika abdimuna@gmail. Nililiandika mwaka 2014, ni miaka 5 iliyopita. Ambaye kwa kifupi hapa ni combination ya function mbalimbali ambazo nazitumia kwenye Emacs katika kuaccomplish mambo mbalimbali. Tutajifunza Emacs, lakini hii sio kozi kuhusu Emacs, ila nakupa intro tu kwamba hii ndio unavyo define function, kwamba inaitwa duplicate line. Hii kazi yake ni kuduplicate line. Hapa ndio kama unatoa definition ya function yenyewe inafanya nini. Unaona, move beginning of the line, una move kwenda kwenye beginning line, kill line, yank open line, sijui kitu gani. Lakini hii ndio ukiambua mtu anasoma anakwambia bwana kuna language inaitwa Lisp.
Lisp programming ndio muonekano wake uko hivi. Sasa ili uweze kuitumia Emacs katika potential, katika level za juu, lazima umaster language hii vizuri, kwa sababu hii ndio inatumika kuiconfigure Emacs. Na kwenye Vim kuna kitu kinaitwa Vim script. Vim script ni haiko powerful kama Lisp. Lisp ni programming language ambayo inatumika kabisa katika maisha ya kila siku na watu hawakwambii tu kwenye mainstream, lakini kiuhalisia kuna mashirika maarufu Marekani kama NASA wanatumia katika robotic machines au katika space shuttles ambazo wanazituma kwenda kwenye space. Unaona? Nitakwambia siku nyingine kwa sababu gani wanafanya hivyo, lakini kwa kifupi wanatumia Lisp. Unaona? Lisp wana embed Lisp code kwenda kwenye zile shuttle zao, kwenye space shuttle ambazo zinatumwa kwenda kwenye nani, kwenda katika sayari mbalimbali. Wanatumia language kama hii ya Lisp katika kudevelop zile artificial intelligence. Kwa hiyo mara nyingi sana utaweza ukaisikia Lisp inatumika katika AI. AI inamaanisha katika artificial intelligence. Kwa hiyo sio kozi ambayo tutakusudia kuizungumza, lakini nasema kwamba ukitaka kuimaster Emacs vizuri utakuta kwamba inabidi ujifunze language ya Lisp. Labda nikupe flavor mojawapo tu kwamba nilishakwambia kwamba nikitaka kubadilisha rangi mbalimbali za muonekano wa screen kwenye Emacs ni rahisi tu, mimi nimeconfigure, naweza nikaifanya hivi haraka haraka. Lakini kuna kitu kingine, mfano nataka kumove kwenda kwenye project yoyote kwa haraka haraka tu. Labda tufanye models member. Unaona? Kwa hiyo naweza nikamove kwenda kwenye nani haraka haraka kwenye project yoyote kwenye Emacs haraka haraka tu kwa kubonyeza key mbili tatu. Naweza hapa hapa nika run git version control, unaona? Git version control haraka haraka pia kwenye Emacs. Alafu kitu kingine ambacho unaweza ukaviona ni viko extremely powerful kwenye Emacs ni kwamba kuna kitu kinaitwa kuna vitu kama bookmarks, kuna vitu kama hii hapa, hii ina shrink. Mfano hapa nilichofanya ni kwamba hili faili ni kubwa. Sasa kama ni kubwa, ina maana mimi nataka labda hii tu, nataka hii la nani, hii function tu ndio niifanyie kazi, lakini kitu chote kifutike. Yaani kisifutike, lakini niwe nimekihide kwa sababu kwangu sio muhimu. Kwa hiyo ninachofanya na narrow tu, na narrow ile file, naweza nikaona tu hii function. Kwa hiyo tukija kuanza kujifunza text editors ambazo katika kozi zijazo takufundisha Emacs. Kwa hiyo utagundua kwamba ili uweze kufanya kazi zako kwa ufanisi inabidi umaster either Vim au umaster Emacs. Ni kitu gani kama mimi ningekushauri kama unataka kuanza, jifunze zote, japokuwa zote ni ngumu kwa kuanza haraka haraka. Vim ni rahisi kidogo kwa kuanza, lakini Emacs inaweza kawa learning curve yake ni inaanza na ugumu kidogo. Lakini kama kazi yako, maisha yako ndio unalipwa mshahara kwa kuandika programs, au wewe ni system admin kuandika script na nini, kwa nini hata kama itakuchukua miaka 5 kwa master Emacs, unaona bwana, alafu mwisho wa siku ikakusaidia kuokoa muda katika maisha yako ya kazini, kuna tatizo liko wapi? Kwa sababu baada ya hapo manake hakuna kurudi nyuma tena. Ukishaimaster hii ndio umeimaster, huwezi kusema nimesahau au nimefanya nini. Hata kama umesahau utakuwa unajikumbusha kidogo tu, lakini unarudi kwenye nani haraka haraka. Jaribu kubonyeza kama ndio mgeni, bonyeza subscribe kwa ajili ya kuangalia video zijazo. Kwa kifupi tunaanza na at least overview za kuonyesha mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuleta hamasa za mtu kujifunza zaidi, lakini baadaye tutakuwa na series specific kwa ajili ya kucover vitu ambavyo hapa tunavigusagusa tu sasa hivi. Kwa hiyo bonyeza subscribe, wakaribisha marafiki mpaka kipindi kijacho. Asante sana.